Kabla ya mchezo wa Tabora United na Simba, ambapo mchezo ulimalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 4-0, kuna video ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha klabu ya Simba wakiwa wanawanga mchana kweupe kuelekea mchezo wa hii leo ili wapate ushindi. Na Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM, amewachana Simba akiwaambia nyie ni timu kubwa, hamuhitaji kufanya hiki ambacho mnakifanya, katika picha na video ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii. Jemedari ameposti video hiyo na kusindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: ulozi ni tabia ya kishamba, sio ya kujifurahisha nayo na kuifanya waziwazi. Kwenye mpira wetu kuna dhana au imani ya muda mrefu kwamba ulozi unasaidia kuifanya timu kupata ushindi, lakini dhana au imani hii hutekelezwa kwa siri tangu enzi na enzi. Kuna mambo mengi tumeshashuhudia na kufanya kwa siri ambayo hazisemeki hadharani. Wakati tunacheza tumeyaona mengi na kuyasikia, lakini kimsingi wake mkubwa ni kufanya kwa siri. Siku hizi kuna tabia naona imekuwa kinyume sana, yani mambo ya haya ulozi yanafanyika waziwazi na kwa kujionesha, sijui msingi wake ni nini hasa. Yani wapambe wa hizi timu wanaona fahari kufanya ulozi waziwazi kwa madai ya kuzipenda timu zao. Huu ni ushamba na ujinga big time. Mwaka 2024 watu badala ya kudharau hizi zana watu wanajifurahisha nazo. Viongozi wa vilabu kama wanaamini kwenye haya mambo bado wanapaswa kujua pia kwamba ni jambo very sensitive na linapaswa kufanyiwa watu wanaojielewa, sio unachukua chao wanafanya ili kutaka kuhalalisha posho zao kwa kufanya ulozi kwa wazi badala ya siri, kama kuna hiyo haja basi. Hata kinachotokea kufanywa na mtu anajipa nacho timu ikishinda, lakini kwa gharama za kudharau kwa umma na kuonesha imani ya kishirikina ambao ni kinyume cha kanuni. Lakini pia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi hauna walinzi, wanakubalije watu wafanye upuuzi wa namna hii? Huyu sijui ni mtu wa timu gani, maana yake jezi au fulana yake haitoi hukumu ya moja kwa moja kwamba anatoka timu ipi, ila kokote anakotoka wanadhani huyu ni mtu sahihi kufanya jambo linalopingana na kanuni ambao msingi wake ni kufanya kwa siri. Mpira hauchezwi kwa ulozi, haya mambo ya kishamba yamepitwa na wakati sana sana. Hii ni nukuu ya Bin Kazumari, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha EFM. Yeye hajafurahishwa na ulozi ambao umefanywa na Simba kabla ya mchezo wa Tabora United, ambapo Simba wameibuka na ushindi wa magoli 4-0. Je, ulozi umesaidia au ni nini kimetokea hapa?